Kwingineko, washukiwa wanne wa genge la wahalifu la Confirm wameuawa katika eneo la Barut huko Nakuru Magharibi baada ya makabiliano kuzuka kati yao na maafisa wa polisi. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, ndugu wawili walioishi pamoja ni miongoni mwa washukiwa waliouawa.
Ni katika eneo hili la Kelewet, Barut, Nakuru Magharibi ndipo washukiwa wanne wa genge linalofahamika kama Nyuki na ambao ni miongoni mwa wahalifu wa genge kuu la Confirm walikumbana na mauti yao. Kulingana na kamanda wa polisi Peter Mwanzo, wanne hao walikuwa miongoni mwa washukiwa waliojaribu kuwavamia maafisa wa polisi na kusababisha makabiliano makali.
They opted to attack the officers without knowledge, and the officers fired in the air as a warning shot for them to surrender. Now, unfortunately, these guys, I think because they were drugged in a way, they decided to confront the officers with this panga,
Katika kijiji hiki cha Kelewet, wakazi wamesalia kwa vikundi vikundi na kunong'onezana kuhusu tukio la hapo jana. Wanakijiji wakisema kuwa wawili kati ya washukiwa hao wanne walikuwa ndugu na kuishi katika nyumba hii. Licha ya wengi kutotaka kuzungumzia matukio haya kwa kamera, wanasema ndugu wawili walifahamika tu kama Dennis na Kevin.
Mi nilisikia risasi mwendo wa saa 7 hivi tu kujua ni nini inaendelea.
Maafisa wa usalama wamepata simu za rununu, kadi za simu, panga, mishale 30 na hata mimea ya bangi iliyopandwa kwenye shamba la washukiwa hao.
Highly poisonous. This is what was being thrown into police. So we had no any alternative other than to do what exactly we were supposed to do. Wanne watatu hivyo ama watano waliweza kutoroka na majeraha, subject to confirmation, na haya mambo yataweza kugundulika baadaye kama wataenda kutafuta matibabu katika hospitali.
Matukio ya hapo jana yalifuatia vifo tatanishi siku ya Jumatano wiki hii, ambapo watu wawili waliuawa kinyama na miili yao kutupwa kando kando ya barabara eneo hilo la Barut.
Wewe unabeba hizi vifaa za nini katika public kwa wananchi? Unazibeba za nini? Wewe unazibeba kwenda ku cause terror. We're not gonna allow that.
Katika kaunti ya Embu, polisi wamewaua washukiwa wawili wa ujambazi.
Wamewatambua na wametambua kiwango cha kwamba hawa ni waizi sugu, ni majambazi sugu. Hawa wawili wamesumbua sana hapa.
Washukiwa wengine wanasakwa baada ya kutoweka huko Embu. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.